Wakati huu ambao timu mbalimbali zinasubiri kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili, zikiwemo timu hizi kubwa hapa nchini Tanzania, Azam, Young Africans na Simba ndio ambao wanasubiri kwa hamu zaidi kuweza kufanya sajili. KMC pia, na kwa kiasi kikubwa ndio wanaohusishwa na wachezaji wa nje ya Tanzania ukilinganisha na klabu nyingine iwayo yoyote. Na hivyo pia kumekuwa na vuguvugu kubwa sana la baadhi ya wachezaji wanaohitajika, na kwa kiasi kikubwa nguvu kubwa ambayo itatumika kuweza kuwapata pia, na kuna baadhi ya timu zimeonyesha nia kuweza kuhitaji baadhi ya wachezaji. Tuachane na hilo, tuhamie upande mwingine tena. Na unafahamu pia hata makocha wana uwezo wa kushifti kutoka timu nyingine kwenda kwenye timu nyingine kutokana na maslahi, lakini pia kutokana na uhitaji wao katika timu hizo tofauti tofauti. Na imeelezwa kuwa uongozi wa Azam Football Club upo mbioni kumshusha kocha msaidizi wa Simba Seleman Matola ili kuongeza nguvu kwenye benchi lao la ufundi. Seleman Matola alikuwa kocha wa kwanza kabla ya Sven Vandenbroeck kuja kuwa msaidizi pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na amehudumu hapo kama mchezaji kwa wakati uliopita. Nikumbukwe pia katika miaka kadhaa iliyopita, kwa wale wataalamu ama watu watunza kumbukumbu wazuri, ni kwamba kabla hajapanda daraja au kati napanda daraja, nakumbuka Azam alishai kucheza pale kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Na Azam ambayo pia imetoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara mara moja tu tangu ipande daraja mwaka 2008, imejikuta pia ikiangukia pua msimu huu mara baada ya mipango ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la FA kuvurugika. Kwenye kombe la FA walikuwa ndo mabingwa watetezi, lakini Wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya robo finali wakawapiga goli mbili na kuondoa, na hivyo Simba katinga hatua ya nusu finali, wanakutana sasa na Young Africans katika mchezo unaopigwa tarehe ya 12 mwezi huu. Mara baada ya hapo ni kwamba ndoto zao za Azam zimefutika kuanzia ligi kuu mpaka kombe la FA, na hivyo ni kweli kwamba wameangukia pua. Kauli hiyo sasa inakamilika. Taarifa ambazo Sports Extra imezipata kutoka viunga vya Azam Football Club zinaeleza kuwa uongozi wa lambalamba hao hiyo ipo katika mchakato pia wa kuboresha benchi la ufundi kwa kumleta Matola mara baada ya kubaini kwamba uwezo wake ni wa kiwango cha juu na hivyo huenda akawasaidia katika wakati unaokuja, lakini pia katika msimu unaokuja wa 2021 kutokana na kile walichoshindwa kukifanya katika msimu huu wa 19-20 mbele ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa sasa hivi Azam na Young Africans ndo zinapambana nani abaki katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba ameshajitenga kabisa, ni sawa na maji na mafuta sasa hivi, na hakuna anayeshindana naye tena kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu tayari ameshakwisha kutawazwa ama kuteuliwa kuwa bingwa kwa mara ya tatu mfululizo 2019 na 20 ndio akiwa anafanikiwa kuweza kutoa ama amefanikiwa kutoa ubingwa huo akiwa na michezo sita mkononi, na hivyo ameshakwisha kucheza mmoja kati ya hiyo, na hivyo amesalia na michezo mitano, na hivyo anasafiri pia kuelekea Lindi pale Majaliwa Stadium kupiga dhidi ya Namungo, na hapo ndipo atakabidhiwa kombe hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako kwa kiasi kikubwa anasubiria kwa hamu kuweza kuona namna gani atakabidhiwa, lakini itakuwa ni tarehe 8 mwezi huu, siku chache kutoka leo, na ikumbukwe leo tarehe 6. Kwa hiyo hatuna muda mrefu zaidi kuelekea kukabidhiwa ubingwa kwa wekundu hawa Msimbazi Simba, ambako mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo dhidi yao na Namungo watakabidhiwa ubingwa wao kwa mara ya tatu mfululizo na kuingiza kombe hilo kabatini na kuwa ubingwa wa 21, ikiwa ni pungufu ya sita ama sita pungufu ya ubingwa waliochukua Young Africans waliochukua mara 27 wakiwa ndo mabingwa wa kihistoria kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam inahitaji kufanya maboresho katika benchi lake la ufundi kwa kumleta kocha Suleimani Matola ambaye anaonekana kiwango chake ni kizuri, aweze kuja kuibebea ama kuibeba timu hiyo ambayo inaonekana kuwa na mwendo wa kupanda na kushuka kila msimu, amesema mtoa taarifa huyo. Mara baada ya taarifa hizo pia kufika kwenye dawati la Sports Extra, gazeti moja la michezo zuri hapa nchini Tanzania, walimtafuta ofisa habari wa Azam Thabit Zakaria Zaka Zakazi, ambapo pia amesema kwa sasa tuna kocha msaidizi, lakini kama litakuwa ni pendekezo la mwalimu, iwapo atahitaji msaidizi yeyote atapewa Kama kile ambacho kitakuwa ni pendekezo la Ristika Cioaba ambaye ndio kocha mkuu wa klabu hiyo ya Azam ambaye kwa kiasi kikubwa aliikuta katikati na kuichukua kazi hiyo. Anasema sijapata hiyo taarifa kuhusu Matola kutakiwa hapa, lakini kwa watu waelewe tu kwamba tunaheshimu sana Matola kwa sababu aliwahi kuwa mchezaji wetu wakati timu ilivyokuwa ikipanda daraja. Nakumbuka msimu 2018 ndio wakati huo ndo kumbukumbu yangu ilikuwa nataka kuileta hapo, lakini alipotafutwa Matola mwenyewe kuhusiana na ishu hiyo, kwanza alionekana kushtuka, kisha akasema hiyo taarifa bado haijanifikia, lakini siwezi kuzungumza chochote kwa sasa, lakini kama ikinifikia na kuwa rasmi nitazungumza. Hayo ni maneno ya Selemani Matola, na huenda tukashuhudia mapinduzi hayo ambayo yanaweza kafanyika kwa pande hizo, na kwa kiasi kikubwa tukajua nini ambacho kinachukua nafasi na kuweza kuwa mustakabali wa Selemani Matola, kocha msaidizi wa sasa wa wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa mara ya tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, wakitawazwa kuweza kwa mabingwa kabla hata ya kuweza kufikia katika hatua hiyo, kwa kwamba kabla ya kumaliza michezo, lakini yote kwa yote ndio kauli hiyo ambayo tumeweza kuisikia, ambayo kwa kiasi kikubwa inatupelekea kuweza kufanya uchambuzi na kuweza kufanya uchunguzi wa kina ili kuweza kujua nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kinachukua nafasi, na mara baada ya kupata ukweli na mustakabali mzima kwa hichi ambacho kinachukua nafasi kwa sasa hivi, nadhani tutakuletea moja kwa moja na kuweza kufahamu kuhusiana na Azam wanataka kufanya kitu gani, na mara baada ya hapo utafahamu nini kinachotaka kuchukua nafasi, nini ambacho kimechukua nafasi, mazungumzo makubwa yako kwenye engo gani, na je, hili litawezekana? Unadhani Simba wanaweza kumwachia Selemani Matola ambaye kwa kiasi kikubwa ameonyesha mafanikio makubwa pamoja na mwenzake, namzungumzia Sven Vandenbroeck, mpaka kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na huku akipambana pia kuweza kuhakikisha kwamba wanautoa ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup, na wameshirikiana kwa kiasi kikubwa, licha hapo awali mashirikiano yao kulikuwa kuna kutokuelewana kidogo, licha ya kwamba mwisho wa siku mambo yalikuja kukaa sawa, na hivyo ndivyo ambavyo nadhani mambo yamekwisha kukaa kwa hivi sasa, na sote kwa pamoja tunatamani kuweza kuona hizi timu zikiwa na ushindani zaidi, na hata kama litafanikiwa hili la Matola kuelekea katika klabu ya Azam, tutakuwa pia ni jambo ambalo tunalitazama kwa kiasi kikubwa, lakini sijui kama Simba wanaweza kuwa ama inaweza kuwa rahisi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa kiasi kikubwa wamepata mafanikio makubwa msimu huu wa 19-20, ikiwa ni pamoja na kutetea ubingwa wao, lakini pia kuwa katika mazingira mazuri ya kuweza kuhakikisha kwamba katika mashindano tofauti tofauti ikiwemo kombe la Azam Sports Federation Cup katika nafasi nzuri tu, ambao mara baada ya kushinda ama kuwafunga hao Azam katika hatua ya robo finali, sasa katika hatua ya nusu finali sasa wako na Young Africans kwa mara ya tatu mfululizo, lakini hii mara hii pia ikiwa ni kwa hatua ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Mara mbili wamekutana kunako ligi kuu Tanzania bara, moja sare, moja Young Africans akishinda. Na pambano hili litakuwa la aina gani, la kulipa kisasi ama la kuendeleza ubabe wa Young Africans? Hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia tutavitazama. Ikumbukwe mchezo unaongezewa chachu pia kwa kuona kwamba ni mchezo wa nusu finali unaipeleka timu katika hatua ya fainali ya kwenda kupambana kuhakikisha kwamba anautoa ubingwa wa kombe hilo pia na kupata nafasi ya kuwakilisha katika michuano hiyo kunako medani za kimataifa. Kuna nazungumzia kombe la shirikisho na mengine mbalimbali. Taarifa hii ya Matola kutakiwa na Azam kwako umeipokeaje? Lakini pia unaje hii hali ikoje, kwa maana kwamba mtazamo mzima wa kile kinachoendelea, hali yoyote ile ya kile kinachochukua nafasi, kwa maana kwamba ukiangalia kwa kiasi kikubwa Matola amekuwa ni nguzo kwenye benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba. Hata maelewano ya kwao ama benchi la ufundi na wachezaji nadhani ametengenezwa na Matola ambaye asilimia kubwa ya wachezaji anawafahamu vizuri, wakiwemo kina Saidi Hamisi Ndemla, kina Mkude na mengine mbalimbali. Inawezekana yeye ndo amemtengenezea hata mazingira ya kueleweka, lakini pia kupendwa na wachezaji kwa Sven Vandenbroeck, na hii inawezekana ikaleta Picha tofauti kuna kama nguvu aliyotumia na wakati ambao Simba walimchukua kabla hata ya Sven Vandenbroeck, manake waliona cha kwake kilichoko ndani. Sidhani kama Simba itakuwa rahisi kuweza kumwachia, lakini acha tuone. Naamini makubaliano, mazungumzo yanaweza kuamua jambo hili kwa kiasi kikubwa. Wako baadhi ya makocha ambao iliaminika kwamba wasingeweza kuondoka, lakini mwisho wa siku wamekwisha kuondoka, akiwemo Aussems Patrick ambaye alikuwa kwenye mwenendo mzuri tu, hata huu bingwa ambao Simba wanatawazwa kuwa nao, yeye ndo alianzisha msimu huu wa 19 na 20, lakini akiwa katika mwendelezo mzuri tu wa matokeo akaondoka kutokana na maelewano kidogo ya kuwa mazuri baina na wenzake kwenye benchi la ufundi, na hivyo wakamleta Sven Vandenbroeck ambaye naye alivyokuja pia kulikuwa kuna mabishano hapa na pale, lakini mwisho wa siku nadhani baada ya kikao na mustakabali wa kile kilichoendelea mambo yamekaa vizuri. Aristica Cioaba unadhani anahitaji kuwa na kocha mwingine msaidizi ama kupata kocha msaidizi kutokana na mwenendo wa kikosi cha Azam namna kilivyo, na kocha huo awe mzawa, ndio kigezo kinachoonekana kuwa na kocha mzawa anayeonekana kuwa kwenye peaks sasa hivi, kiachana na Charles Boniface Mkwasa pale Young Africans. Unamzungumzia Suleiman Matola ambaye kwa kiasi kikubwa amejitahidi kuweza kuendelea kuwa kwenye mwendelezo mzuri, bado umri wake unadai na bado yuko kwenye wakati mzuri zaidi pia wa kuweza kupata nafasi hiyo, na kama ikiwezekana, unadhani Simba watampata kocha gani msaidizi wa kuja kusaidizana na Sven Vandenbroeck mpaka wakati huu ambao mambo yatakuwa kwa kiasi hicho? Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter. Mara baada hapo unaweza ukaniambia chochote binafsi ambacho unacho katika mchango ama maoni, lakini pia kama maoni yako ni huru unaweza ukaniandikia pia hapa moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Mara baada hapo mimi nitayasoma kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa wengine ambao wamekuwa wakiacha maoni yao. Unaweza ukaniandikia kuhusiana na hili. Unadhani kama itafanikiwa Selemani Matola kutoka katika klabu ya Azam, unadhani kipi kitakachoongezeka katika kikosi hicho? Unadhani kuna mabadiliko yoyote unayoyaona? Lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba atabaki na hali gani kutokana na aina ya kocha ama coaching style ya Selemani Matola pamoja akishirikiana na Sven Vandenbroeck, huku baadhi ya mshikamano unaonekana ukiwa yuko chini yake. Ni miongoni mwa makocha wazuri ambaye kimbinu yuko vizuri, lakini pia anajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba anaongeza uwezo wake wa kuwa coach, na mwisho siku tumuone katika ramani zingine. Na ni kiu ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kuiona benchi la ufundi la wekundu hawa wa Msimbazi Simba likisalia vile vile, ama Matola aondoke. Unaweza ukaniandikia pia kupitia hapa, mara baada hapo mimi nitayasoma. Kisha pia una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Mara baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Hakuna pengine pa kupata taarifa hizi kwa uhakika, kwa udhibitisho, lakini pia zikiwa za moto kama hapa Dream Online TV. Kwa hakikisha na wakaribisha wengine pia ambao hawajui ni wapi pa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zenye udhibitisho pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na kile kinachochukua nafasi. Tarehe 1 mwezi wa 8 litafunguliwa dirisha la usajili, na hapo ndipo ambako picha halisi ya Ligi Kuu Tanzania Bara itaanza kisha kuonekana, lakini Ligi Kuu Tanzania Bara inatamatika tarehe 26 mwezi huu.